السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea na tafsir ya hadithi ya mwisho katika babu as-sabr iliyoko katika kitabu cha Riyadhus Salihin, ambayo kuna gari hapa ndugu yetu ametuletea nambari yake KCQ 450, sijui nini 450 KCQ 450, anasema imeziba gari lingine. Tunaendelea ikhwan na hadith ya mwisho katika babu sabr. Ameitaja Imam Nawawi kuwa ni hadithi ya mwisho ya mlango wa sabr. Hadithi hii mnakumbuka tulianza kuizungumzia, ambayo ni hadithi ya Abu Ibrahim Abdullah ibn Abi Aufa. Abu Ibrahim Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ya ayuha nasu la tatamannu liqa'a al-aduwi was'alu Allah al-afiyah fa idha laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta dhilali as-suyuf. Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alayhim. Hadithi hii ayuha al-ikhwa tulianza kuizungumzia katika dars iliyopita, na inazungumzia kuhusu au mada inayohusu hadithi hii ni mada ya sabr. Ndio maana Imam Nawawi akaiweka hadithi hii katika mlango wa sabr katika Riyadhus Salihin. Walakin kwa sababu ya kupata faida zaidi inayofungamana au zinazofungamana na hadithi hii, hatukuzungumzia masala ya sabr peke yake katika hadithi hii. Mnakumbuka ya kwamba tukafungua anwani au maudhu muhimu inayohusiana na hii hadithi, na tulisema ya kwamba hadithi hii ishtamala ala jumlatin min al-adab wa min ahkami al-jihad. Hadithi hii imekusanya baadhi au jumla ya adab zinazohusiana na masala ya jihad, al-jihad fi sabilillah, au ahkam za jihad fi sabilillah, na kadhalika baadhi al-fawaid zinazohusiana na al-jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah ayuha al-ikhwa, wengi wetu tunafahamu au takriban sote tunaelewa maana ya jihad fi sabilillah. Tunajua nini maana yake, na tunajua tukitaja masala ya jihad tunazungumzia nini. Hadithi hii ndani yake inatuelezea baadhi ya adab, baadhi ya ahkam zinazofungamana na jihad, jihad fi sabilillah. Na hii ni kuonesha kwamba jihad fi sabilillah ni jambo ambalo lina mpangilio wake maalum, lina shurut, lina ahkam, lina adab, na kadhalika lina qawaid maalum ambazo wanazuoni wamezitaja katika vitabu vyao vya kielimu vinajulikana. Kwa sababu ya wakati hatukutaja adab zote zinazofungamana na jihad, walakin tumechagua zile adab zilizomo ndani ya hadithi hii peke yake. Kwa hiyo tukaanza kutaja adab ya kwanza min hadhihi al-adab au min hadhihi al-ahkam. Jambo la kwanza tulisema tahari awqat nashat an-nufus wa idrak fadilati awqat as-salawat na ad-du'a. Moja katika adab za jihad zilizomo ndani ya hii hadithi ni kuwa waislamu wakati wa jihad wanatakiwa watafute au waangalie zile nyakati ambazo nafsi ndani yake zinakuwa katika hali ya nashat. Kadhalika waislamu wanafaa wakati wa jihad waangalie au wategee zile nyakati za sala.
Na nyakati ambazo ndani yake inakuwa ni ahra liqabuli dua, liqabuli ad-du'a. Na maneno haya yamo ndani ya hii hadith, na ndio maana ikawa ni moja katika zile adab au zile ahkam. Na maneno haya yanatokamana na kauli ya Abu Ibrahim Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu aliposema intadhara hatta malat ash-shams. Mtume alayhi salatu wasalam alisubiri mpaka jua likapendukia. Sasa kule kusubiri mpaka jua lipendukie ni alama na ishara kuonesha ya kwamba jihad ina nyakati zake. Waislamu hawapigani jihad wakati wowote, walakin kuna nyakati fulani ambazo waislamu wanafaa wazifuatilie na wazichunge. Kwa sababu ya hii hikma ambayo wameitaja wanazuoni, nashat an-nufus, nafsi zinakuwa katika hali ya nashat. Na hikma nyingine ni idrak fadilati awqati salawati wa dua, ni kupata fadhila ya nyakati za sala. Jihad inapiganiwa mathalan awqat fi awqati salawat, waqt salati as-subh au waqt salati adh-dhuhr, waqt salati al-'asr, salati al-maghrib. Sasa ile kuwafikiana jihad na nyakati hizi za sala ina hikma ndani yake ya kuwa inakuwa ni hariyun liqabuli dua. Dua inakubaliwa waislamu wanaponyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwomba ushindi na an-nasr wa tamkin. Inakuwa ni sahali Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua yao kuwafikiana na nyakati hizi. Al-amru athani min hadhihi al-adab kadhalika tulitaja ni adamu tamanni liqa'i al-adu. Ni waislamu tunafundishwa kupitia kwa hadithi hii miongoni mwa adab al-jihad kwa muislamu au waislamu hawafai kutamani kukutana na adui hata wakiwa katika ardhi al-ma'raka, hawafai kutamani kukutana na adui. Mtume alayhi salatu wasalam aliposema maneno haya walikuwa wanakaribiana kukutana na a'da al-islam, a'da al-muslimin, li'ila'i kalimati al-islam. Lakini pamoja na hayo haipendekezi wala si jambo linalopendekezwa katika Uislamu kuwa waislamu hata wakiwa katika ardhi al-ma'raka watamani kukutana na maadui. Hawatamani jambo hilo. Ile kukutana na adui ni kuwa ni jambo litakuwa limebidi kuwa jambo ambalo limesimama tayari. Hawa ni a'dau al-islam, hadha huwa al-fariq alladhi yuqatilu al-muslimin. Sasa pale ikishakuwa imethubutu ndio waislamu wanabeba silaha wanapambana nao kama mnavyojua katika vile ahkam al-jihad. Lakini kuwa waislamu wanatamani, sisi tunatamani tukutane nao au tuomba tuwaone au tutamani itokee fursa tukutane na hawa maadui ili tupate kuwamaliza, na maneno kama haya si maneno ambayo katika mafundisho ya jihad waislamu wanafaa kuyasema. Kwa ushahidi wa mtume wa maneno ya mtume alayhi salatu wasalam fi hadha alhadith, la tatamannu liqa'a aladu, msitamani kukutana na aada alislam. Hikma yake wanazuoni wakabainisha maneno haya na tuliyabainisha sisi, tunataja sasa hivi kwa ufupi kwa sababu tunafanya talkhis tupate kukamilisha haya maneno ambayo hayakukamilika katika darasa iliyopita. Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh rahimahullah ta'ala akabainisha hikma mbili ya Waislamu kwamba hawatakiwi kutamani kukutana na adui. Hikma ya kwanza akasema li'annahu la ya'lam ma ya'ulu ilayhi al-amr, li'annahu la ya'lamu ma ya'ulu ilayhi al-amr, ni kwa kuwa Muislamu au Waislamu hawajui matokeo ya vita yatakuwaje. Sasa sisi pale au pale Waislamu wanapotamani kukutana na aada, tunajuaje sisi matokeo yatakuwa namna gani? Ushindi utakuwa kwa nani? Tutawalemea au wao watatulemea? Tutaweza kuwadhibiti sawa sawa au wao ndio watakao tudhibiti na kutupeleka mbio? Kwa hivyo kwa ajili ya mambo kama haya kwamba Muislamu hajui mambo ya ghaib, ushindi ni mambo ya ghaib, min al-umuri allati ista'thara Allah subhanahu wa ta'ala biha, si sawa sawa wala haipendezi kwa Muislamu kutafuta mambo kama haya, yani kutamani kukutana na adui. Kwa hivyo hii ni hikma ya kwanza ya ikhwan, kama alivyosema Ibn Hajar, anasema li'annahu la ya'lam ma ya'ulu ilayhi al-amr, na akaitilia nguvu hikma hii kupitia kwa hadith ambayo tumesema ni hadith rawahu Sa'id ibn Mansur mursalan anna nabiy sallallahu alayhi wasallam akawaambia waislamu la tamannu liqa'a al-adu, yani la tatamannu liqa'a al-adu asa an tubtalu bihim, kwa sababu nyinyi mnaweza mkapewa mtihani kupitia kwa maadui hawa. Hili jambo la kwanza, hikma ya kwanza. Hikma ya pili Anasema Ibn Hajar kwa sababu kule kutamani kukutana na aada, anasema fihi suratu al-i'jab, fihi suratu al-i'jab wal-ittikalu ala an-nufus wa qillatu al-ihtimam bil adu. Kwa sababu jambo hili linapelekea Waislamu wanakuwa na aina fulani ya kujiona, aina fulani ya kujiona, yani kujigamba, Waislamu kujigamba, walittikal ala an-nufus, na Waislamu kuzitegemea nafsi zao, badala min al-ittikal ala man, al-ittikal ala Allah tabaraka wa taala. Waislamu inawapelekea wanajitegemea nafsi zao na kujigamba kwa nafsi zao kwamba sisi tutamani tuwaone, kwa sababu Waislamu wakati ule watajiona kwamba wao wana nguvu, na Waislamu wao ndio walio na ujasiri wa kupigana. Kwa hivyo kwa ajili ya mambo kama haya ambayo yanaharibu ikhlas na yanaharibu msimamo wa Waislamu fi ardhi al-ma'raka wa hadhihi al-umur allati taqdah wa tat'anu fi an-niyat, Waislamu wakakatazwa liqa al-adu, sababu ndani yake iko ijab, iko kule kujiona na kujigamba na mambo mengine kama haya. Al-amru thalith min al-adab wa min al-ahkam, kadhalika tulibainisha katika darasa iliyopita, ni sual Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, kumomba Allah tabaraka wa ta'ala al-afia. Hii ni miongoni kadhalika min al-adab. Wakiwa Waislamu katika ardhi al-ma'raka wanatakiwa waombe Allah jalla jalaluhu al-afia. Maneno haya anayetufundisha ni Mtume alayhi salatu wasalam. Awaambia Waislamu la tatamannu liqa'a al-adu was'alu Allah ايش? Was'alu Allah al-afia. Is'alu Allah al-afia fi ardhi al-ma'raka. Na Waislamu wanatakiwa waombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afia. Afia ni kalima jamia, jamia likul khair, jamia kalima ambayo linakusanya kila aina ya khair, ndani yake inaingia katika al-afia. Ndio maana tukasema Waislamu wanazuoni wanataja ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam lihadha, kwa ajili ya jambo hili, hatha almuslimin, aliwahimiza Waislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yasalu Allah tabaraka wa ta'ala al-afia wal ikthar min dhalik. Waislamu wamuombe Allah jalla jalaluhu al-afia kwa wingi, na saa zote unapomuomba katika dua, miongoni mwa dua yako fanya bidii usikose hili tamko la kumuomba Allah al-afia. Wa hadha min tawjihat من التوجيهات النبوية من إرشاد النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين. Ndio maana unakuta jaa fi sunani at-Tirmidhi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala is'alu Allah al-afwa wal-afia. Hadithi hii tumesoma darasa iliyopita. Mtume alayhi salatu wasalam awaambia Waislamu is'alu Allah al-afwa wal-afia, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala al-afwa wal-afia. Al-afwa msamaha, wal-afia ni hii kalima ambayo jamia li kulli khair. Fa inna ahadakum lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan min al-afia. Mmoja wenu hakika hakuna jambo ambalo atapewa bora zaidi baada al-yaqin kuliko afya. Kuna mambo mawili ikhwan. Jambo la kwanza ni al-yaqin. Muislamu anaomba apewe yaqin. Yaqin ma huwa? Athabat. Apewe yaqin, apewe athabat ala al-ikhlas, athabat ala at-tauhid, athabat ala al-iman, athabat ala al-islam wa arkani. Hii yaqin. Muislamu anatakiwa awe na yaqin. Sasa baada al-yaqin madha yatlubu al-muslim? Mtume alayhi salatu wassalam asema hakuna jambo ambalo Muislamu anapewa bora zaidi baada al-yaqin kuliko afya. Ndio maana akatuhimiza atuambia is'alullah al-afwa wal-afia. Kwa hivyo kila ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia. Limadha? Lianna al-afia min au khair ma u'tiyahu al-muslim ba'da al-yaqin. Ni jambo bora kabisa ambalo Muislamu anapewa baada an yanal al-yaqin min Allah tabaraka wa ta'ala. Kadhalika fi Jami' at-Tirmidhi عن العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم, tulitaja hadithi kadhalika fi darس مضى. Anasema al-Abbas jitu ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Al-Abbas ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam, ammi yake alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, Allimni shay'an as'alu Allah azza wa jalla, nifundishe kitu ambacho nitamuomba kwacho, yani kwa jambo hilo nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allimni shay'an, nifundishe. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ammi yake, amwambia is'alillah al-afia, is'alillah al-afia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afia. Abbas akaondoka, asema famakathtu ayyaman, nikakaa masiku ya kukaa. Thumma ji'tuhu, kisha nikamjia tena mara ya pili, nikamuuliza ya Rasulullah allimni shay'an as'alullah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wasalam akakumbuka kwamba Al-Abbas alimuuliza hili swala hili hili, na Mtume alayhi salatu wasalam akarejelea jawabu yake ile ile, akamwambia ya Abbas, ya amma Rasulillah, ewe Abbas, ewe ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam, is'alillah al-afiyah fi dunya wal akhirah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afiyah fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo maneno haya ya pili yanaongezea al-afiyah fi dunya wal akhirah. Tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala tunamwambia Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah, kalima shamila, kalima jami'a likulli al-khair fi dunya wal akhirah. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe afia, afia min jami'i al-bala, afia min al-fitan, afia min al-masaib, afia min al-muhlikat, afia kutokamana na mambo mengi ambayo waislamu leo au muislamu anayakumba. Leo kuna mambo mangapi ambayo muislamu anayapitia fi layli wan nahar, fi sirri wal alan. Mambo mangapi ambayo muislamu anayapitia leo ayu al-ikhwa, katika siri na katika jahiri, usiku na mchana anapitia mambo mengi. Anapitia moja katika mambo ambayo sisi waislamu mara kwa mara tunayapitia, mahu alfitan. Alfitan ka qit'in min al-layl al-mudhlim. Sasa ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, maana yake ni kuwa wamuomba akusalimisha na zile fitan. Ni kama ambayo muomba Allah subhanahu, unamwambia Allahumma inni as'aluka al-afia min al-fitan. Kadhalika katika mambo anayoyapitia muislam, masaib ad-dunya wal akhirah, al-balaya, ar-razaya, al-khizi wa ghairi dhalika min al-umur. Kwa hivyo unapomwomba Allah subhanahu al-afia, madha tasalu? Wamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuafiyaka min hadhihi al-balaya, akusalimisha kutokamana na hizi balaa na misiba na mambo mengine mabaya mabaya, mambo makubwa ambayo wanadamu wanayakumba mara kwa mara. Kwa hivyo ni dua muhimu ya ikhwan, ni dua nzito. Kila tunapomwomba Allah subhanahu tukumbuke haya maneno min dhimni ad-du'a au fi athna'i dua. Tunapomwomba Allah jalla jalalu tuweke maneno haya katika dua. Hii ni adab nyingine ya tatu au moja katika mambo matatu ambayo tumeyataja katika yale mambo ambayo yanatokamana na ile hadithi. Ndio maana tukamaliza maneno haya katika darasa iliyopita kwa maneno ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, annahu kana yaqul, kwamba yeye alikuwa akisema la an uafa fa ashkur ahabbu ilayya min an ubtala fa asbir. Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ayuha al-ikhwa, akisema la an uafa fa ashkur, inapendeza zaidi kwangu au napendelea zaidi kwamba nipewe afya ili nishukuru, napendelea hivyo zaidi kuliko ubtala fa asbir, kuliko kupewa mtihani ili nipate kusubiri. Haya mambo mawili ikhwan, al-afia ma'a shukr wa al-masaib ma'a sabr. Fa Abu Bakr radhiyallahu anhu kana yuhibbu madha? Kana yuhibbu al-afia ma'a shukr. Alikuwa akipendelea Abu Bakr as-Siddiq apewe afya ili ashukuru kuliko kuomba apewe albalaya na apewe masaib ili apate kusubiri, kwa sababu as-sabr ya ikhwan dhiya, subra ni dhiya, jambo ambalo linachoma, jambo ambalo linachoma ya ikhwan, sio nur kama vile sala. As-salatu nur wa sabru dhiya, ni mwangaza ambao unachoma kama vile mwangaza wa jua. Ja'alna shamsa dhiyaan wal qamara nuran, na mwangaza wa jua unachoma kama vile tunavyojua. Kwa hivyo as-sabr ya ikhwan shay'un mu'lim, shay'un shaq, shay'un thaqil ala nafsi al-insan. Ndio maana ikawa Muislamu haombi misiba au hapendelei kupata misiba ili apate kusubiri. Wewe unajuaje kwamba unaweza kusubiri au unaweza kuanguka au kafeli? Waislamu wangapi wamefeli katika misiba, wamefeli katika mitihani, wamefeli katika fitan?
Na mambo mengine kama haya. Nasallallahu subhana as-salama wal afia. Jambo lingine ayu al-ikhwa, miongoni mwa yale mambo tuliyoyataja min adabi al-jihad ni ad-du'a. Ad-du'a 'inda al-liqa wal-istinsar. Haya maneno ya Imam Nawawi. Ad-du'a 'inda al-liqa'i wal-istinsar. Muislamu kadhalika au waislamu wanapokuwa katika ardhi al-ma'raka. Ardhi al-ma'raka, majeshi mawili yamepambana, jaishul haq wa jaishul batil, yamesimama yako tayari kupambana. Sasa hapo wakati huo waislamu wanakithirisha dua. Wanakithirisha dua, na hivi ndivyo allamana an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Madha qal katika hii hadith anasema, kisha akaomba Mtume alayhi salatu wasalam kwa kusema Allahumma munzila alkitab wa mujriya as-sahab wa hazima al-ahzab ihzimhum wansurna alayhim. Hadha du'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno haya tufundishwa ikhwan, tuyaombe kila wakati, na zaidi na zaidi dua hii inasimama fi ardhi alqital, fi ardhi alma'raka. Majeshi mawili yamesimama, taifa mbili zimesimama za kupambana baina alhaqi walbatil. Waislamu wananyenyekea, yatadarrauna ila Allah tabaraka wa taala bidua, yatlubunahu an-nasr, yasalunahu al-izza, yasalunahu at-tamkin, na mambo kama haya ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiyaomba. Yako wazi kama inavyobainika katika hadithi hii. Kwa tunakwenda katika jambo la tano ambalo tunaliongeza katika darasa ya leo. Al-amru al-khamis min hadhihi al-adab wa hadhihi al-ahkam as-sabr 'inda al-liqa. As-sabr 'inda al-liqa. Jaa dhalika fi hadha al-hadith. Katika hii hadith Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha jambo hili la tano. Mtume alayhi salatu wasalam madha qala? Qala fa idha laqitumuhum fasbiru. Fa idha laqitumuhum fasbiru. Kwa hivyo hii inatufundisha ya ikhwan umuhimu wa as-sabr 'inda al-liqa. As-sabru 'inda al-liqa. Wakati wa mapambano yanapopambana, waislamu wanafaa kujisubirisha, au wanatakiwa, inawajibu muislamu ajisubirishe. Subra hii ya 'inda al-liqa ya ikhwan ni subra nzito. Ni subra nzito ambayo anatahiniwa muislamu, anapewa ikhtibar muislamu daraja yake ya iman na daraja yake ya yaqin na daraja yake ya tahammul fi at-ta'a fi mithli hadhihi al-awqat al-harija wa mithli hadhihi al-awqat as-sa'ba. Katika hizi nyakati ambazo ni ngumu, nani ambaye anaweza kustahimili akiona panga zinapita katika shingo? Naam, al-muslimun fi ardh al-ma'raka madha yarawun? Yarawna ar-ru'us tatatayar, wanaona vichwa vinapeperuka. Warimah tadkhul fi sudur, na mikuki inapita katika vifua na katika migongo inapita mikuki, na katika matumbo na katika vichwa na katika shingo. Hadhihi almashahid, hadhihi almanadhir yaraha almuslim fi ardhi alma'raka. Hizi ni manadhir muislamu anaiona kwa macho katika ardhi alma'raka, na wewe uko pale. Sasa nafsi yako na roho yako inakwambia pale unapokwenda, moja katika mawili, imma ash-shahada wa imma al-fawz. Moja katika mawili, shahada au al-fawz. Na muona mwenzako yule pale kichwa hicho kinarushwa, mwingine mkuki ule unaingia, mwingine mshale ule umerushwa, na wewe hujui wakati gani au time yoyote na wewe pia utavamiwa kwa upande gani, ima ni panga au mkuki au mshale. Hadha mawqif ya ikhwan yahtaj ila madha? Yahtaj ila yaqin, yahtaj ila thabat. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala madha qal? Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Fathbutu inahitajia thabat. Si mambo sahali ya ikhwan, si mambo ya sahali kabisa. Fi masail aljihad min almasail ash-shaqa ala an-nafs. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akayaita min al-umuri al-mustakraha, mambo ambayo yanachukizwa katika nafsi ya mwanadamu. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kurh, qital ni kurh ya ikhwan, kurhun lakum, mambo ambayo nafsi haitaki. Nafsi inataka kuishi. النفس تريد au tuhib ad-da'a, tuhib al-aish.
Fi hadhihi al-ard ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah. Kwa hivyo haya ni mambo mazito ayu al-ikhwa, na ndio maana al-muslim yahtaju ila as-sabr, na hii ndiyo sababu ya msingi ya Imam Nawawi kuweka hadithi hii pahala hapa. Hii ni as-sabr ala ta'a, as-sabr ala at-ta'a, tena ile taa ambayo nafsi kwa kawaida haitaki. Nafsi haitaki mambo kama haya, ni mambo ambayo Muislamu lazima ailazimishe nafsi yake ipite katika milango kama hii. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Na Muislamu wakati mwingine au mwanadamu wakati mwingine katika mandhar kama hii au mawqi' kama hii, akipata fursa anafanyaje? Anakimbia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka ya kwamba kukimbia katika mawqif kama hii ni moja katika kabairu dhunub, bali sio kabairu dhunub peke yake, ni moja katika almubiqat, moja katika almuhlikat, yale madhambi yanayoangamiza. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Angalia adhabu nzito kali ayomeka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa liman lilladhi yatawalla fi ardhi alqital, fi ardhi alma'raka, yule anayegeuza mgongo wake fi ardhi alma'raka. Watu wanapambana, yeye akaona mambo yamemzidi, akageuka, akapata fursa, huyo akakimbia akaenda zake. Hadha min kaba'ir dhunub. Tume alayhi wasallam madha qal? Ijtanibu sab' almubiqat, jiepusheni na yale madhambi saba yanayoangamiza. Mmoja katika haya madhambi saba, madha qal? Qala alayhi wasallam watawalli yawm az-zahf, kukimbia katika yawm az-zahf, yawm al-qital, yawm al-ma'raka, idha hamiya al-watis, panga zimechacha pale, mwanadamu akaona hapa sasa mauti yanakuja, akakimbia. La, hafai muislamu kukimbia. Unathubutu pale, fathbutu wadhkuru allaha kathiran la'allakum tuflihun, mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mupate kufaulu. Wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Kwa hivyo hili ni jambo lingine ambalo linatokamana na hadithi hii, wa huwa min adabi alqital wa huwa min ahkami alqital. Na hii kama tulivyosema ya ikhwan, ndio moja katika sababu nzito ya msingi iliyomfanya Imam Nawawi akaweka hadithi hii katika babi as-sabr. Nyingine ya sita ni tajridu tawakkuli ala Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya Imam al-Hafidh Ibn Hajar. Ibn Hajar anasema katika hadithi hii kadhalika tunatoa faida ya kwamba Waislamu wanatakiwa wafanye jambo ambalo linaitwa tajridu at-tawakkul ala Allah. Yani ile tawakkul ala Allah yote tunamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, yote inapewa Allah jalla jalaluhu. Hatutegemei, Waislamu hawafai kutegemea kabisa kabisa jambo lingine si Allah jalla fi ula. Hatutegemei idadi, hatutegemei silaha, hatutegemei pale pahali sisi tulipo, pengine tuko juu au tuko pahali ambapo wale wanaopigana wanasema pahali strategic. Hatutegemei jambo lolote min al-umuri ad-dunyawiyya. Hadhihi asbab, lakin man alladhi biyadihi an-nasr, man alladhi biyadihi at-tamkin, man alladhi biyadihi al-hazima, man alladhi biyadihi al-izza? Allah tabaraka wa taala. Fa inna al-izzata lillah, al-izza lillahi tabaraka wa taala wahdahu. Kwa hivyo maneno haya yanatokamana na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, pindi aliposema salawatu rabbi wa salamu alayhi fi du'a wa hazim al-ahzab. Angalia hikma, angalia bayan ya Mtume alayhi salatu wasalam na risala anayotaka kuisimamisha fi nufusi sahaba, aqida anayotaka kuijenga Mtume alayhi salatu wasalam fi qulubil mu'minin, ya kwamba ayuhal mu'minun, pamoja na idadi, pamoja na silaha, pamoja na yote mlionayo, mliokuja nayo fi ardhi al-ma'raka, lakin man alladhi yahzimu al-ahzab? Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akasema wahazim al-ahzab. Allah jalla jalaluhu huwa alladhi yahzimu al-ahzab.
Sisi tunatumia panga zetu, tunatumia silaha, tunatumia mikuki, tunatumia mishale, tunatumia kadha wa kadha wa kadha. Lakini sio hii inayoleta inayosababisha hazima. Wala sio hii inayoleta nasr wa tamkin. La, alladhi yati bin nasr wa tamkin huwa Allah. Hizi ni sababu tu. Haya ni masala ya aqida, mambo mazito ya ikhwan, muhimu muhimu sana tuyafahamu. Kwa sababu waislamu wanapoteteleka katika masala haya na wanapokosea katika milango hii, ndipo wanapopita katika barabara isiyokuwa sio, barabara isiyokuwa ya sawa. Na ndio unaona sahaba tu Rasulillah, sio watu wengine, sahaba Rasulillah walipoteteleka kidogo katika mlango huu wa aqida, katika masala haya, Allah subhanahu wa ta'ala madha aqabahu fi yawm Hunain wa yawm Hunain idh a'jabatkum, mkaona kwamba idadi yenu ndio itakayowasaidia. Yawm Hunain walikuwa wengi sahih, kam adaduhum 12,000 muqatil, 12 10,000 alikuja nao Mtume alayhi salam min al-Madina, akaja nao mpaka ardh Makkah, wakaja wakafungua Makkah. Yawm fathi Makkah jaishu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam 10,000 muqatil. Pale katika fathu Makkah wakaongezeka alfa muqatil, 2000 wakaongezeka wengine. Idadi yao sasa ngapi total? 12,000 Waislamu. Wale 12,000 ndio waliokwenda Hunain. Iko idadi kama hiyo ambayo ishapigana katika vita vilivyopita? Hamna hata vita vimoja. Hawakutokea idadi hii, haikuwa katika Badr wala Uhud wala vita vyovyote vya nyuma walivyopigana Waislamu. Hii ni vita vya kwanza ambavyo Waislamu wanapigana, adaduhum 12,000 muqatil. Mpaka baadhi yao wakasema, ulama fi baadhi al-athar jaat wa hiya sahiha annahum qalu lan nuhzama al-yawm min qilla, leo hatuwezi kushindwa kwa sababu sisi ni kidogo, hatuwezi, leo lazima tutawamaliza jamaa. Idadi ni hii 12,000, leo jamaa watakipata. Wa yawm Hunain, Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha fi surati Tauba, wa yawm Hunain, kumbukeni siku ya Hunain. Kwa hivyo walikosea, waliteteleka, Allah subhanahu wa ta'ala akawaweka sawa, akawaweka sawa mpaka wakaanza kukimbia. Wadaqat alaykumul ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Baada ya kuwapa somo na baada ya shawapa lesson, sasa ndio Allah jalla fi ula akateremsha an-nasr na akateremsha ushindi. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulih wa anzala junudan lam tarawha wa'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u al-kafirin. Kwa hivyo hii ni darasa nyingine, na hadha min a'zami al-ahkam المستنبطه من هذا الحديث ايها الاخوه، الصبر عند اللقاء. درس ya mwisho, hukumu ya mwisho katika adab ya mwisho ambayo ni ya saba inayotokamana na hadithi hii. Tuliwaambia katika darasa iliyopita kwamba kuna sab'atu ahkam au adab zinazotokamana na hadithi hii, na hii ni ya mwisho ya saba. Ya saba ayuha alikhwa ni kuwa inatakiwa ala alqaid, qaid almuslimin, qaid jaysh almuslimin, qaid juyush almuslimin fi ardh alma'raka, yanbaghi lahu an yahuth almuqatilin ala aljihad ويرغبهم بالخيرات أو يرغبهم في الجنة. قائد, kamanda wa jeshi, yule kamanda wa jeshi, lile jeshi katika ardhi al-ma'raka. Sasa yule kamanda wao, yule mkubwa wao wa kivita, katika mambo ambayo anatakiwa kuyafanya kabla ya vita kusimama, anatakiwa an yuraghiba almuqatilin, yahuth almuqatilin ala aljihad wa yuraghibahum wa yubashshirahum. Anawapa bishara, anawapa targhib. الترغيب بماذا؟ ترغيب بالبشاره، ترغيب بالخير. Anawapa targhib fi umuri alkhair, anawabashiria mambo mazuri, anawahimiza katika jihad, kisha anawabashiria, anawaambia ayuha nas, katika mambo mazuri ambayo mtayapata mkifa leo hapa, imma aljanna, imma ashahada wa imma alfawz. Na tukipata shahada, ma huwa aljaza? Tukipata shahada, jazaa'u hadhihi shahada aljanna. Anawapa targhib. Hii ni targhib ya ikhwan. Kinyume chake ni alwaid.
Alwaid. Kwa hivyo anawapa targhib, anawahimiza, na pamoja na kuwahimiza anawapa yale malipo mazuri watakaoyapata wale watakaoshiriki katika vita. Na hukumu hii na hii adab kadhalika inatokamana na hii hadith pale aliposema salawatu rabbi wa salamu alayhi wa'lamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, wa'lamu anna aljanna tahta dhilali suyuf. Hii min ahkam aljihad ya ikhwan, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya sio kwamba ameyasema katika vita hivi peke yake, ilikuwa ni kawaida yake fi ardhi al-ma'raka, kabla havijasimama vita anawahimiza sahaba ala jihad, kisha anawapa targhib, anawapa targhib. Ukirudi nyuma katika vita vya Badr, vita vya kwanza vya Badr, ghazwatu Badr al-Kubra, Mtume alayhi salatu wasalam mambo haya kadhalika aliyafanya, na maneno haya vile vile Mtume alayhi salatu wasalam aliyasema. Madha qala? Qala alayhi salatu wasalam qumu ila, baada ya kuwashawahimiza fi jihad, kisha akawaambia sahaba Rasulillah, akawaambia qumu ila jannatin 'arduha as-samawati wal ardh. Haya, simameni sasa muende peponi. Angalia lugha na balagha anayotumia Mtume alayhi salatu wasalam, awaambia simameni muingie peponi, pepo ambayo ardhuha, upana wake as-samawat wal ardh, ni baina ya mbingu na ardhi. Akawaambia maneno haya sahaba Rasulillah, pale pale wakahamasika na wakasimama wakashika silaha zao wakaingia fi ardhi al-ma'raka. Sahaba mmoja jina lake anaitwa Umair. Umair radhiyallahu anhu, hadha عندما سمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم, aliposikia maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam alisema bakhin bakhin, janna ardhuha samawati wal ardh. Bakhin bakhin ni tamko ambalo linatumika katika lugha ya Kiarabu hasa wakati ule, yani ni kama kusema ole wangu au ni hasara iliyoje, pepo ambayo upana wake ni baina ya mbingu na ardhi. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, mbona unasema bakhin bakhin? Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, rajaa an akuna minhum, mimi nasema neno haya ili mimi nataraji niwe ni miongoni mwa hawa watu ambao wataingia janna ardhuha samawati wal ardh. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia sahaba wake huyu, akamwambia anta minhum, wewe ni katika wao. Kusikia maneno haya pale pale katika mfuko wake alikuwa na tende, fa akhraja tamaratin, akatoa zile tende kidogo alizokuwa nazo akaanza kuzitafuna zile tende za mwisho, anakula riziki yake ya mwisho mwisho, aingie sasa fi ardhi al-ma'raka. Baada kuwa wakati anapokula tende mwenyewe akajiambia, anasema la in hayitu hatta akul hadhihi tamarat innaha la hayatun tawila, mimi nikiendelea kuishi mpaka nimalize kula hizi tende basi hayo ni maisha marefu. Tende kidogo tu chache alizokuwa nazo katika kifuko chake pale katika kirba ndogo, akazitoa zile tende. Wakati alipoanza kuzila zile tende anasema la in hayitu hatta akul hadhihi tamarat innaha la haya tawila, akazitupa mbali zile tende, hana haja nazo. Maisha marefu, pepo ardhuha samawati wal ardh, na yani subiri mimi nakana la tende. Fataraka atamarat, akaingia fi ardhi al-ma'raka faqatala radiyallahu anhu wa ardha hatta qutil, paka kafa, fanala nala shahada. Kwa hivyo kufikia hapa ayuha alikhwa, inakuwa tumekamilisha hadithi hii, au tumekamilisha babu sabr, na tumekamilisha hadithi hii, na kukamilisha hadithi hii ya Abu Ibrahim Abdullah ibn Abi Awfa radhiyallahu anhu, inakuwa tumemaliza mlango wa sabr. Walillahi alhamdu wal minna awalan wa akhira. Na mlango ambao tumeanza muda mrefu kule nyuma, umechukua wakati fulani, sikumbuki hasa ni muda gani, walaysa hunaka ibra mutaalliqa bil waqt, lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha mlango huu wa sabr na kuweza kupata zile faida zote ambazo zimetokamana na hadithi hizi. Kwa hivyo tunaingia insha Allah taala sasa hivi moja kwa moja katika hizi dakika zilizosalia kabla ya adhan na baada al-adhan, Tunaingia insha Allah taala katika mlango unaofuata fi kitabu Riyadh Salihin ambao ni babu as-sidq. Babu as-sidq. Mlango huu ambao tulinuia kuanza leo insha Allah taala kwa sababu ya kwamba tumekamilisha mlango wa sabr. Isipokuwa labda nyinyi wenzangu ikiwa mna maswala fulani mtaka kuuliza, basi tunayo fursa kidogo pengine kuanzia hapa mpaka adhan al-isha, maswala yanayohusiana na babu sabr. Na kama hakuna tuingie moja kwa moja fi babi as-sidq. Naam ya ikhwan. Fi shay? Ma fi shay. Tayeb. Twende katika babu as-sidq ya ikhwan. Babu as-sidq, mlango wa as-sidq. As-sidq maana yake ni ukweli. Mlango huu ni mlango mwingine ambao ni muhimu fi hayati al-muslim, bal huwa min a'zami al-abwab fi hayati al-muslimin. Ni katika milango mikubwa mikubwa kabisa katika maisha ya Waislamu leo, babu as-sidq. As-sidq kwanza maana yake ikhwan, maana ya sidq huwa mutabaqatu al-waqi'. Kwa ufupi kabisa, sidq maana yake ni kule mtu kusema jambo au kufanya jambo ambalo linatabiki au linaambatana na waqi' na ukweli, ema katika maneno au katika vitendo au katika jambo lolote. Ingawa baadhi ya ulama katika taarifati zao nyingi ukiangalia as-sidq wameinasibisha sidq sana katika masala ya maneno. Utasikia katika taarifa wanasema huwa qawlu. Kwa hivyo mara nyingi sidq inaeleweka kwamba ni maneno, lakini mtakuja kuona baadaye katika sharhi ya kwamba sidq sio maneno peke yake, bali sidq inaingia katika ahwal, sidq inaingia katika a'mal na mambo mengine kama haya. Hizi ni tafasili ambazo zitakuja baadaye. Lakini kwanza kabisa tuelewe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia suala la sidq ndani ya Qur'an. Na Imam Nawawi mfumo wake katika Riyadh Salihin ni mfumo mzuri sana. Kwa hivyo kwanza kabisa kabla hajafungua ahadith, kabla hajaanza kusimulia hadith, kwanza Imam Nawawi radhiyallahu rahmatullahi ta'ala alayhi kwanza anaanza kutaja ayat. Baadhi ya ayat zinazohusiana na mlango ule, kisha aanze kutaja ahadith. Kwa hivyo hapa katika babu sidqi Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi akataja aya tatu. Aya tatu. Aya ya kwanza akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Hii aya ya kwanza inajulikana, iko katika surati At-Tauba, aya kamili. Aya ya pili ni sehemu ya aya, sio yote. Sehemu ya aya Imam Nawawi akatosheka na mahallu shahid peke yake, akasema was-sadiqina was-sadiqat, ambayo ni sehemu ya aya katika surati Al-Ahzab. Aya nyingine ya tatu kadhalika ni sehemu ya aya, sio kamili. Imam Nawawi akanukulu mahallu shahid peke yake, akasema falau sadaqullaha lakana khairan lahum, falau sadaqullaha lakana khairan lahum fi surati Muhammad. Kwa hivyo hii kadhalika ni sehemu au baadhi ya aya, sio aya kamili. Kwa hivyo Imam Nawawi akatutajia hizi aya tatu ambazo tafsiri yake takriban ziko wazi. Hatutaki kuingia ndani sana katika masaili tafsir, lakini hii aya ya kwanza nawakumbusha ikhwan, ishapita kule nyuma tulipokuwa tunazungumza masala ya at-tauba. Katika babu at-tauba ilikuja hii aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, kwa sababu ni aya ambayo inazungumzia wale watu watatu ambao walitakhallaf an ghazwati Tabuk, walibakia nyuma katika ghazwati Tabuk. Tamko la sawa zaidi ambalo limekuja ndani ya Qur'ani ni kuwa khulifu wa ala thalathati alladhina khulifu, hawakuweza kushiriki katika ghazwa Tabuk. Sahaba Rasulillah, sio wanafiki ya ikhwan, tuelewane vizuri, ni sahabatu Rasulillah. Wachana na wale wanafiki ambao wao walibakia nyuma kusudi hawakutaka kushiriki katika vita kwa sababu ya unafiki, kwa sababu ya unafiki, hawana iman. Lakini hawa ni sahabatu Rasulillah, walikuwa na iman. Sasa yalipita makosa fulani, yalipita mambo fulani yakawafanya hawakuweza kushiriki, lakini ni masahaba wanajulikana, Hilal ibn Umayya, Ka'b bin Malik, Murara ibn Rabi', wanajulikana. Thalatha wa ala thalathati alladhina khulifu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja aya hii kwa mnasaba wa watu hawa, lakini al-ibra laysa bi khususi sabab bal bi umumi al-lafz. Kisha aya ya pili inasema wasadiqina wasadiqat, na wakweli katika wanaume na wakweli katika wanawake.
Na aya ya tatu inasema falau sadaqullaha lakana khairan lahum, inawahusu wanafiki ambao walikuwa wanadhihirisha mambo ambayo hayakuwa ni ya ukweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia maneno haya kuwahusu wanafiki hao. Itakuja maneno haya pengine baadaye kwa kirefu zaidi. Inayotuhusu zaidi ikhwan sasa hapa ni ahadith hizi ambazo Imam Nawawi ataanza kuzitaja. Walakin kabla hatujaingia katika hadithi, tuelewe ya kwamba ya ikhwan masala haya muhimu. Suala la kwanza au masala ya kwanza ni kuwa as-sabru ala thalathati anwa' au ala thalathati aqsam. Sabra afwan as-sidq. As-sidq. Mimi bado bongo langu liko katika kufuli, limeshikana na sabr bado, lakini tumeingia katika mlango mwingine ya ikhwan. Kwa hivyo nikikosea nikumbusheni. Wewe na kia imam maana bahtini. Tayeb, tuko katika sidq ya ikhwan. Kwa hivyo nikisema sabr mnirekebisha niseme as-sidq. Haya, unajua wakati mwingine akili inasema mengine na akili mdomo unazungumza maneno mengine. Tayeb ikhwan, as-sidq ala thalathati anwa'. Ukweli unagawanyika katika sehemu tatu. Ukweli, tuko kwenye sidq ya ikhwan, unagawanyika katika sehemu tatu, thalathat anwa' au thalathat aqsam. Tushike hizi thalathat anwa' tuzitaje, alafu baada al-adhan tutaanza kuzitaja moja baada ya moja. An-naw'u al-awwal as-sidq ma'a Allah. As-sidq ma'a Allah tabaraka wa ta'ala, wa huwa a'la anwa' as-sidq, a'la darajat as-sidq, a'la maratib as-sidq, a'la manazil as-sidq. Sidq iliyo ya juu kabisa huwa sidq ma'a ايش? Sidq ma'a Allah tabaraka wa ta'ala. Tutaingia ndani kidogo, mtaona sidqi hii ni sidqi gani na ni sidqi ya aina gani, na sisi je tunayo sidqi hii au tuisikia tu? Aya. An-naw'u athani min as-sidq as-sidq ma'a an-nas. Ukweli unaotakiwa uwe pamoja na watu. An-naw'u athalith min as-sidq as-sidq ma'a an-nafs. As-sidq ma'a an-nafs. واضح يا اخوان؟ هاي الأخ موسى kabla hujadhini, hebu ziregelee hizi anwa' as-sidq ambazo tumezitaja kwa haraka haraka. النوع الأول والثاني والثالث. نعم. الناس، أيوه، ما شاء الله عليك، أحسنت، بارك الله فيك. هاي أذن، بارك الله فيك. النوع الأول من أنواع الصدق أيها الإخوة الصدق مع الله. Ni kuwa na ukweli na Allah jalla jalaluhu. هذا هو أعظم أنواع الصدق. Maana ya hii نوع من الصدق يا إخوان, ndani yake kuna maneno mengi ya wanazuoni. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri yanayohusiana na hii نوع من الصدق, كلام طويل وهو كلام يعني في غاية القوة وغاية الجمال. كذلك الإمام Ibn Qayyim al-Jawziyya رحمه الله ana maneno mazuri yanayohusiana na hii as-sidq ma'a Allah. Ametaja katika kitabu chake mashuhuri Manazil Madarij as-Salikin, Madarij as-Salikin fi manazil iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Akataja hii as-sidq ma'a Allah fi safahat, maneno mazuri mazito marefu ambayo kwa hakika ni marefu sana, tukinukulu tutachukua wakati mrefu sana katika wakati ambao tunapendelea kuzungumzia maneno haya ndani yake. Hatutaki kukaa hapa sana ili tupate kuingia moja kwa moja katika ahadith. Walakini ikhwan, maana yake kwa ufupi kabisa tupate kuelewa kwa haraka na kwa usahali, ni pale Muislamu anapotoa ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaitwa sidqu ma'a Allah. Ili maneno haya yaeleweke kwa haraka, niwape mfano kama miwili hivi takriban. Mfano wa kwanza, Muislamu ambaye ana mtihani wa uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara ni mtihani. Yule ambaye hakubali kwamba ni mtihani Basi inabidi aje tumfanyie mtihani. Lakini uvutaji wa sigara ni mtihani ya ikhwan. La yunkiru dhalika illa mukabir wa muanid. La urid an aqula jahil. Haya. Sasa wakati mwingine waweza kumsikia Muislamu yule mvutaji wa sigara akakwambia mimi inshallah nitaiacha. Inshallah nitawacha. Sasa pale Muislamu akisema mimi inshallah nitawacha, haya maneno huwa mara nyingi Muislamu haelewi wala hafahamu kwamba ni sawa sawa na kama ahadi ambayo unaitoa kumpa Allah jalla jalaluhu. Sasa wakati unapozungumza maneno kama haya, Muislamu atakiwa awe na ukweli na Allah jalla jalaluhu. Kwa sababu kosa hili ni jambo linalohusiana na dini yako, jambo linalohusiana na amal yako unayoifanya kumfanyia Allah jalla fi'ala. Tuelewane vizuri hapa ikhwan. Kadhalika sio sigara peke yake, jambo lingine lolote ambalo Muislamu analo katika makosa, hata akisema mimi nitawacha au mimi nitafanya hivi, sasa ile ni kama ahadi wewe unampa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe utakuwa ni mkweli katika maneno yako kiasi gani? Ile inaitwa sidqu ma'a Allah. Sawa sawa na kusema kama ahadi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sidq aina hii ameitaja ndani ya Qur'ani wakati mwingine kwa lafzi ya nini? Ahadi. Soma suratul Ahzab inasemaje? Inasema minal mu'minina rijal ايش sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Hii ndio inaitwa sidq ma Allah, ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo min a'zam wa laysa min a'zam bal huwa a'zam darajat as-sidq wa a'zam manazil as-sidq. Ukishampa Allah subhanahu wa ta'ala ukweli na ukamuonesha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli, basi Allah jalla jalalu ataweka ukweli wako ule na akulipe kulingana na ule ukweli uliompa. Kwa hivyo sisi tuelewe maneno haya ikhwan kwa mujibu wa ufahamu huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja, na miongoni mwa zile aya tatu alizozitaja Imam Nawawi katika Riyadh Salihin chini ya babu sidq, moja katika zile aya tatu, moja inazungumzia sidq ma Allah. Inasemaje? Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Hii ni sidq ma Allah tabaraka wa taala, ukweli na Allah jalla jalaluhu. Sasa sisi tushakuwa wa kweli na Allah jalla jalaluhu kiasi gani? Sahaba mmoja fi hadithi Shaddad fi sunani an-Nasa'i, sunani as-sughra lin-Nasa'i, sio kubra, as-sughra lil-Imam an-Nasa'i. Sahaba mmoja ambaye ni Arabi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akachukua bai'a, bai'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akamfuata, aman bin nabiy alayhi salatu wasalam wa bai'a. Baada al-bai'a halafu akaenda kakaa yule sahaba pahala fulani, akawa pamoja na Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Baada ya muda kidogo sahaba wakamjia yule Arabi. Arabi, mnamjua Arabi ya ikhwan? Rajul min wain? Min al-badiya. Baadhi ya sahaba wakamjia. Walipomjia wamemletea nini? Wamemletea zawadi. Yule Arabi akawauliza, akamwambia ma hadha? Wale sahaba wakamjibu wakamwambia hadha qismun qasamahu laka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sehemu miongoni mwa zile sehemu ya mali ya vita iliyopatikana, Mtume alayhi salam anaigawanya kwa sahaba zake. Sasa wewe kadhalika pia akakupa sehemu yako. Wewe umeamini, wewe ni moja katika sisi. Kwa hivyo na Mtume alayhi salam kadhalika pia wewe amekupa sehemu yako hii. Hadha qismun qasamahu laka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sikizeni vizuri ikhwan. Yule Arabi akhadha Akachukua ile sehemu aliyopewa. Fa ata bihi an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, akaja nayo mpaka kwa mtume alayhi salatu wasallam. Akamuuliza mtume, ya Rasulullah, ma hadha? Ewe mtume Allah, nini hii? Mtume akamwambia vile vile kama alivyomwambia asahaba. Akamwambia hii qism mimi nimekuganyia kama vile nimegawanyia sahaba Rasulillah, sahaba zangu. Yule sahabi akamwambia, ya nabii Allah, ma bay'atuka ala hadha, mimi sikukupa bai'a juu ya hili. Fi riwaya, mattaba'tuka ala hadha, mimi sikukufuata kwa ajili ya mambo kama haya. Sikizeni vizuri ikhwan. Riwaya moja inasema ma bay'atuka ala hadha, mimi sikukupa bai'a pale nilipokupa bai'a, sikukupa bai'a juu ya hili. Wala riwaya nyingine, sikukufuata mimi kwa ajili ya kupata mambo kama haya. Inni taba'tuk, mimi nimekufuata ala an urma ila huna bisahm, mimi nimekufuata ya Rasulullah ili nipate kurushiwa mkuki uje hapa, fa amut, nife, fa adkhul aljanna, niingie peponi. Hiyo ndio sababu mimi nimekufuata, na hii ndio sababu mimi nimekupa bai'a. Hii ndio bai'a. Mimi sikukupa bai'a ala umuri dunya, ala al-amwal, ala la, bay'atuk ala an urma ila huna. Sahabi anasema, Shaddad aliyepokea hadithi hii anasema, fa ashara ila halqi, akaishiria koo yake, urma ila huna, hapa uingie mkuki utoke na huku, fa amut, nife, fa adkhul aljanna. Hiyo ndio mimi nimekufuata nalo. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, in tasduqillah, ukiwa wewe basi ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, yasduqka, na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakulipa kwa ukweli wako huo, atakujazi na huo ukweli, atakujazi na huo ukweli, na utaona ukweli wa Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyowaahidi waja wake, yale anayowaahidi, la yukhlifu Allahu wa'da. Kwa hivyo na yeye pia yasduka kama vile wewe utakavyo ukweli na Allah jalla jalaluhu. Akaondoka, hakuichukua ile mali, hakusema basi kwa leo acha nichukue. Akasimama na msimamo wake ule, mimi mnakupa bai'a ala an urma ila hahuna fa amut. Sikizeni maneno ya ikhwan, angalieni iman. Kaondoka, akaiacha ile mali pale, ma akhadha, hata dirham moja hakuchukua, kaiacha kaenda zake. Zikakaa siku za kukaa muda mfupi, kukatangazwa vita jihad. Tangazwa vita vya jihad, jamaa akachukua upanga wake, alikuwa anasubiri hiyo siku, akaingia fi ardhi al-ma'araka, akapambana na a'da'u al-islam, akapambana nao hata qutil, paka kauawa. Fa utiya bihi maqtulan mahmulan ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaletwa mpaka kwa mtume alayhi salatu wasalam akiwa amebebwa na masahaba, akawekwa mpaka mbele ya mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mtume alipomwona akauliza, ahuwa huwa, ahuwa huwa, ndiye huyu huyu ambaye aliyekuwa akisema yale maneno? Sahaba akamwambia huwa huwa, ndiyo yule yule. Akiangaliwa katika koo yake kweli pana mshale ulioingia katika koo. Tena sahabi yule Shaddad anasema katika sehemu ile ile aliyoweka kidole chake, pale pale ndipo kukapita mshale kama alivyoishiria katika kwa mkono wake. Akaja akawekwa pale, amebagwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema sadaqa Allah fa sadaqa, alikuwa mkweli na Allah jalla jalalu, na Allah akawa mkweli na yeye katika ahadi yake, na akawa mkweli na yeye Allah jalla fi ula katika ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake, akawa mkweli. Kwa hivyo hii hadha huwa as-sidq ma'a Allah. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana as-sidqa ma'a Allah, innahu samii'un mujib. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.